E bwana, stori kubwa ambayo sasa hivi inaonekana kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni stori ambayo inahusu huu wimbo ambao umetoka leo ambao unaitwa Gere kutoka kwa Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz, au sio?
Kabisa.
Kwanza ni kusanue kwamba huu wimbo bwana, kasi yake na spidi yake kwenye YouTube inaonekana si mchezo bwana, si haba, au sio?
Kubwa.
Ni spidi moja kubwa ambayo hata wenyewe nahisi hawakutegemea, kwa sababu Tanasha Donna Oketch si unajua tena bado ni msanii mdogo na nini, kwa walitarajia kwamba spidi yake itakuwa ni ya kawaida, lakini imetoka spidi ambayo watu hawakutarajia. Sasa tuende kwenye stori kamili, ni kwamba sasa hivi mtandaoni kuna swali ambalo design kama limekosa majibu, na watu wengi wanajiuliza sana kwamba kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ule wimbo design kama unavyoonekana ni wa Tanasha, lakini umeweza kuwekwa kwenye YouTube channel ya Diamond. Sasa swali kubwa ni kwamba je, Tanasha Donna Oketch na Diamond ni nini kati yao kinachoendelea?
Ndo swali kubwa sana watu wanajiuliza kwamba kwa nini sio kwenye channel ya Tanasha? Kwa nini kwa Diamond Platnumz, au sio? Sasa ukweli wa mambo jinsi ambavyo watu wanazungumza kwenye komenti tumesoma soma sana, si ndivyo? Kujua ukweli uko vipi, si ndivyo? Inasemekana kwamba Mama Dangote ndo alikuwa amekataza ile ngoma kutoka bila nini? Bila Diamond kulipwa na management ya Tanasha.
Na ni story ambayo sisi tushawahi kuwaletea siku moja, tukawasanua kwamba design kama ule wimbo hautatoka leo wala kesho, na hata kama ukitoka basi kutakuwa na vitu vitu hapo vitafanyika, au sio?
Kabisa, yeah.
Na kwa sababu ilisemekana kwamba Mama Diamond bwana amekataa ule wimbo usitoke bila ya Diamond kulipwa.
Kabisa, kwa sababu Diamond ni brand kubwa, unajua?
Kweli.
Diamond kwa vile ni brand kubwa anahitaji pesa kutoka kwa msanii ambaye anafanya naye collab kama ni mdogo.
Kweli.
Unajua?
Na ndio maana tukiangalia kwamba Harmonize kafanya wimbo na Davido, au sio? Lakini ule wimbo hadi asivyo haujatoka, na Harmonize anadai kwamba Davido amemlipa milioni 70 za Kitanzania kufanya naye tu collab.
Davido kalipwa.
Yaani kalipwa na Harmonize milioni 70 za Kitanzania
kwa ajili ya kufanya naye collab tu.
Kwa hiyo Mama Diamond anajua utaratibu wa muziki na Mama Diamond ana sauti kubwa sana kwa mtoto wake kwenye swala zima la muziki.
Kabisa.
Yaani usimwangalie tu yuko pale anaposti picha zake Instagram kazania huyu mama tu ajihusishe na muziki. Yaani huyo mama kwenye muziki wa Diamond yani ni mkubwa, msimamizi mkubwa Sasa yeye aliweza kukataa kwamba ule muziki usitoke pasipo Diamond Platnumz kulipwa na management ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu tukumbuke kwamba Diamond ana management yake, lakini pia Tanasha Donna Oketch hayupo katika record label ya Wasafi, ne pia ana management yake tofauti na Diamond.
ni mkubwa, kabisa. Kabisa, yeah.
Kwa hiyo alisema kwamba kwa vile Tanasha amemshirikisha Diamond, Tanasha inabidi amlipe Diamond, la sivyo muziki usitoke.
amlipe Diamond,
Na kama ukitoka sasa ndo haya yaliyotokea.
Aya, alimwambia kwamba kama Diamond akaachia hiyo nyimbo ikatoka, hataongea naye, kwa mujibu wa stori za kiumbea sasa, kwamba hataongea naye mpaka kufa. Mama Diamond huyo amesema hivyo, hataongea naye mpaka kufa, si ndivyo?
Mpaka kufa.
Na unaambiwa tangu wiki iliyopita Jumanne hadi Jumanne ya jana, Mama Dangote pamoja na Diamond walikuwa hawaongei. Issue ni hiyo nyimbo.
Issue ni wimbo.
Wimbo tu ulikuwa ndio tatizo. Ilikuwa hamna kuongea wala hakuna kupigiana simu. Hiyo ndio story ambayo ilikuwa mjini. Sasa kilichotokea ni nini? Ndio majibu haya hapa sasa, kwa mujibu wa story ambazo ziko mitandaoni tena, kwamba kwa nini nyimbo ile imeuploadiwa kwenye channel ya Diamond Platnumz.
E bwana, inavyosemekana ni kwamba Diamond hajalipwa na management ya Tanasha. Yaani ni kwamba Diamond bwana pale alipo mama yake amekaza kweli kweli mpaka alipwe.
kabisa
Na kwa vile wimbo unataka kutoka sasa, wamesema kwamba waweke kwenye YouTube channel ya Diamond ili malipo ile, yani malipo ya ule wimbo ambao pesa ambazo zitakuwa zinapatikana kutoka kwenye ule wimbo au anachukua Diamond.
Kabisa, ziwe zinaenda moja kwa moja kwa Diamond kwa ajili ya kwamba yeye ametumia brand yake. Najua ametumia brandi ya kwake Kumkuza Tanasha Donna.
kumkuza Tanasha Donna.
Kwa hiyo Tanasha Donna pale ana faida ya kukuzwa jina.
Jina kuwa kubwa kwa sababu kwanza sasa hivi Tanasha wanasema kama vile yani kabahatika kupata kakismati fulani hivi kwa sababu ametoa tu wimbo, yule producer Anaitwa Swizz Beatz kutoka Marekani, akaomba ule wimbo.
Akauomba.
Akauomba, maana yake ni kama vile kakismati fulani kwamba ngoma yake tayari imeshaanza kuombwa mpaka na watu wa mbele, watu wa Marekani huko, watu wakubwa.
Ma DJ na ni DJ mkubwa sana, kashafanya ngoma mpaka na Lil Wayne yule. Kafanya ngoma na Lil Wayne na ni ngoma fulani kubwa sana. Ukiangalia YouTube ina zaidi ya views 57 million. Unajua ni mtu mkubwa sana, Kuomba ngoma ya Diamond pamoja na Tanasha ni mafanikio makubwa sana yale.
Mkubwa sana. Alafu akamwambia nitumie haraka iwezekanavyo.
Kabisa. Akasema as soon as possible, au sio? Sasa ni kitu ambacho kimetokea, lakini story ndo kama hivyo. Sasa kwa mujibu wa story zilizoko mitandaoni, ule umbea sasa ndo huo kwamba Tanasha Donna alisababisha Diamond pamoja na mama yake kutokuongea kwa muda wiki moja tangu Jumanne ya wiki iliyopita,
sababu ya wimbo tu.
Wimbo tu. Mama anataka mtoto alipwe.
Kwamba bila kulipwa wimbo hautoki.
Bila kulipwa wimbo hautoki. Sasa Mama Diamond, kwa Diamond unapomzungumzia Mama Diamond inabidi kidogo uwe unapunguza na sauti. Mama Diamond kwa Diamond ni kitu kingine, kwa sababu tunafahamu kwamba hata mwanzo alishawahi kukiri Diamond kwamba mama yake alishawahi kumwambia kwamba sasa hivi usimeneje wasanii kipindi hicho. Kipindi sasa ameanzisha WCB, lakini hajaanza kumeneje wasanii, lakini alitamani kumeneje wasanii, ndo mama yake mzazi akamwambia kwamba subiri.
Alitamani kumeneje wasanii kabla ya muda
kabisa. Subiri kwanza wewe.
Una haraka nini?
Tulia wewe kwanza, pata kwanza nguvu. Baadaye ikafika muda ndio akamwambia sasa hivi sasa unaweza ukaanza kumanage.
Unajua ukifuatilia historia ya mziki, historia ya mziki wa Diamond anasema kipindi anaenda kurekodi ngoma yake ya Kamwambie alikuwa hana pesa.
kabisa,
Ila Mama Diamond ndo alitoa pete yake ya dhahabu.
kabisa Aliuzaga ile pete ilikuwa amepewa na mama. Kwa hiyo yeye alifanikiwa kuwahi kuuza pete ya dhahabu, si ndivyo? Ya ambayo aliwahi kupewa na mama, afa akamwambia Maza kwamba nimepoteza. Kumbe aliuza ile pete, akaenda studio akarekodi ile nyimbo, unajua? Sasa nyimbo hiyo ndio ikaanza kuleta ma connection na vitu kama hivyo.
Sasa ukiangalia manake ni kwamba Mama Diamond ana uhusika wa moja kwa moja kwenye mziki wa Diamond.
Mama Diamond ni mtu mwenye mchango mkubwa sana kwenye career ya Diamond. Licha ya kwamba amemzaa Diamond, lakini support since day one, au sio?
Yeah, lakini yote na yote, leo Mama Diamond pia ameshuka moja kati ya caption kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo watu bwana imewaacha hoi kidogo.
Kabisa.
Unajua kuna moja kati ya mstari kwenye ule wimbo wa Diamond, kuna mstari hivi ambao unasema kwamba mama bwana aishaniambia kwamba mwanangu umeshapata mwali. Mambo ya danadana na nini, hebu sasa viache. Hao wachunie hao wengine hao, au sio? Ya ganda na huyu huyu mwali. Sasa Mama Diamond Platnumz bwana ameweza kuandika hiyo caption baada ya kupost ule wimbo wa Diamond, alafu then akaambatanisha na hiyo caption kwamba Mama Diamond ikasema Diamond Platnumz tulia.
Tulia na Tanasha.
Tulia na Tanasha.
Hapo hapo.
Diamond akaja akajibu pale chini kwa kusema kwamba mama nimetulia kwa Tanasha, Tanasha Donna akaja akasema kwamba mama kasema Diamond tulia
ndio kabisa kwa Tanasha, kwa sauti kubwa. kabisa. Unaona jinsi ambavyo imenoga yani Ni kama vile sasa hivi mambo kidogo yamekuwa sawa, yani
Imenoga sana, imenoga sana. mambo yamekuwa sawa. Unaona kabisa kwamba Mama Diamond mwenyewe ana appreciate kwamba bwana Diamond kwa Tanasha kidogo amepata mwali.
Tulia Sasa
mwanangu, tulia. Diamond akaja akasema kwamba mama nimetulia. Tanasha Donna akaja akasema kwamba Diamond umeambiwa na mama tulia. Kwenye page hiyo hiyo moja ya Instagram ya Mama Dangote.
Sasa kama ukiangalia pia unajua Mama Dangote bwana ana mchango mkubwa sana na ana sauti kubwa sana.
Sana.
Na watu pia hawampendi Mama Dangote kwa sababu moja tu, kuingilia ingilia mahusiano ya Diamond. Akimpenda huyu, asipompenda yeye mambo hayaendi.
Mambo hayaendi kabisa.
Na huwezi kuomoa mwanamke ambaye mama yako hampendi. Unajua ni Changamoto sana kwa sababu utamuoaje mwanamke ambaye mama yako hampendi?
itakuwa ni vurugu mechi hapo ndani.
Changamoto sana na kitu ambacho kimetokea, lakini watu wanasema kwamba Diamond pamoja na Tanasha wamewapiga pia vijembe Zari, unajua na Hamisa Mobetto kwamba wao ndo wanaona gere na vitu kama hivyo, unajua.
Zari na
Sasa hiyo ni story moja kubwa sana ambayo inazungumzwa sana, lakini kama kawa si tukaona tukusogezee hii update kuhusiana na ngoma hii kwamba kwa nini imeuploadiwa kwenye channel ya Diamond Platnumz badala ya channel ya Tanasha Donna.
Na nadhani asivyo watu tayari sasa wameshapata majibu kwamba bwana hakulipwa, jamaa hakulipwa, management ya Tanasha haikumlipa jamaa, ndio maana jamaa akaamua aweke kule mzigo.
Na tuendelee kusikilizia, lakini ngoma spidi yake ni kubwa sana.
Sana.
Tunategemea 13 14 idadi ya views milioni 1 ndani ya muda huo. Kwa hiyo chini ya masaa 24 ngoma hii itafikisha views milioni 1. Tuendelee kusikilizia, lakini update zaidi tutazipata hapa hapa. Chill na sisi muda wote, au sio?